Kwangu mimi nashukuru kuona watu wengi walikuwa wanajua fulani haiko, fulani haiko, lakini kwa vijana wameweza kupambana. Mimi nafikiri kama ni timu nyepesi, nafikiri mtaona game zingine kama hii ni mashindano. Tumejipanga vizuri, nafikiria hii kwa itatupa motisha mechi ya kufuata. Tunajua tunaenda kucheza na tough, unajua vile unaenda unacheza mechi zinaenda zinakuwa very tough. Hiyo tunaelewa. Na nafikiria tutakuwa tushajiunga na wengine walikuwa mnaona kama leo tulikuwa nusu. Watakuwa wakowepo, tutakuwa tumeenea kikosi chote cha 20. Ni striker umoja wenye tuko naye ni kijana kushinda wengine. Lakini wenye anacheza nao wote wako nyuma yake ni wana experience kumshinda. Unasikia kama ana kazi ya ziada ya kufanya zaidi kwa mwalimu juu aone kama naweza nikamweka boko nje, naweza nikamweka huko nje yeye akafanya ile kazi. Unasikia kama ana kazi, lakini ana advantage moja, angaliki kijana kushinda wenye tuko nao. Hiyo moja. Wakaweza ana ametoka timu sio sawa sawa na Simba. Unasikia? Kuna mambo fulani hajapata au kusa nyingine kuna mafunzo fulani yenye tofauti na timu yetu na ya kwao. Unasikia? Tunacheza Champions League. Haitakuwa sawa sawa na timu yenye saa nyingine imeshuka daraja. Malengo sio sawa. Pressure sio sawa. Mafunzo labda sisi tunataka zaidi juu afanye zaidi. Lakini kwa performance ya leo nafikiria nitanga 60. Yeah. Sitaki kuziwia. Na au siseme sitaki kuziwia, napenda kuziwia mbali ya goli langu kwa sababu mbili. Moja, inanifanya niwe karibu ya opponent. Akifanya mistake moja tunafunga goli. Kitu cha pili, hata ukifanya makosa sisi inaweza kufikia wanakupita, umefanya makosa yako mbali na goli yetu, hata ukipiga free kick inakuwa ni mbali ya goli. Hiyo ndio maana mimi napenda kuchezea mbele.